Ni kukutana na Yesu. Haleluya. Furaha kubwa ni Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Hiyo ni sikukuu kubwa, hiyo ni furaha kubwa, hayo ni mashangilio makubwa sana. Na ukikutana na Yesu lazima maana maisha ibadilike. Na tunapotafakari kwa habari ya sikukuu hii, tunaposema juu ya Christmas, kwenye Kiingereza wametumia neno Christ Mass. Tafsiri yake kwa lugha isiyo rasmi ni wafuasi wa Kristo, ni wale wanamfuata Kristo, ni makutano yanayomfuata Kristo, ni Christ Mass. Christmas ni wana wa Kristo. Na sikukuu hii inasherekewa pia na dunia. Dunia walianza kusherekea, tunawezekana hata kabla si hatujaweka mapambo, wao walishaanza kupamba. Walianza kupamba. Lakini wanapamba kwa kweli hawajamjua huyo tunaye mshangilia sisi. Nimepita kwenye maduka kadhaa nikaona kuna mapambo mengi mengi. Ukimwangalia mmiliki wa duka hafanani na mapambo yaliyopo. Tafsiri yake ni kwamba imetengeneza mwangwi mahali pengi, mahali pengi. Nimeingia kwenye hospitali ambayo hayamilikiwi na Wakristo, nimeona pia mapambo haya, na mimi nikamshukuru Mungu nikasema hata hawa sawa watajua kwamba Yesu alizaliwa. Maana unapamba kwa ajili ya nini? Kabisa. Kwa hiyo nao vile vile wanashiriki kututangazia habari nzuri za Yesu.